Makerubi wanaweza kumwimbia Mungu, mimi na wewe ni nani?
Maserafi wanaimba haleluya,
Riko robo sheke sendo robo saikakase.
haleluya, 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 amen.
Jesus.
Makerubi maserafi, maserafi wanaimba haleluya, imba haleluya, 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 amen. Makerubi maserafi, maserafi wanaimba haleluya, imba haleluya, yeah, yeah, amen. Makerubi maserafi, yes, wanaimba haleluya, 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 haleluya. Makerubi maserafi, wanaimba haleluya, yeah, haleluya, halle, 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 amen.
Na sisi tunaimba haleluya, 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 haleluya. Tunaungana na makerubi na maserafi, tunasema haleluya. Wewe ni Mungu uliyetukuka sana. Haleluya, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, Simba kabila la Yuda. Haleluya, mfalme wa falme, mchungaji mwema, jemedali wa vita, wewe upiganaye na maadui zetu, wewe unayelipa kisasi kwa ajili yetu. Riko raba saka shekesh raikendereke saka, wewe utoaye faraja ya kweli, wewe ambaye una majibu ya maswali yetu yote. Risoko raba shaikaka robos. Sante Yesu, sante Mwokozi, sante Mwokozi. Tuko hapa Bwana, tunalitukuza jina lako takatifu. Jina lako ni kuu sana. Hebu nyosha mikono yako juu, alafu nyamaza kimya mbele za Mungu. Ukisikia kunena kwa lugha achia. Ukisikia chochote kinafanyika kwenye moyo wako, roho yako inataka kuwasiliana na Mungu. Roho yako inaweza kufanya mambo ambayo akili yako haiwezi kuelewa. Seika rabasi wiko raikandorobos yeke saika karabo. Kinywa chako kinaweza kunena yale ambayo wewe huyaelewi. Come on. Usilewe kwa mvinyo bali ujae Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya roho yangu na akili zangu na moyo wangu kutukuze wewe mchana wa leo. Wewe ndiye tosherezo la moyo wangu na akili yangu. Yanayosumbua moyo wako Mungu anasumbuka nayo. Yanayosumbua moyo wako Mungu anasumbuka nayo. Atafanya. Mwambie, niko hapa Bwana kwa ajili yako. Nimeyatoa maisha yangu kwako.
Asante Roho Mtakatifu.
Bwana wa mabwana.
Sema, ee Yesu, mimi ni wako. Mimi ni wako kabisa. Tawala nafsi yangu, useme nayo. Asante Yesu kwa sababu uko mahali hapa. Nimekuja kwako kukutana na wewe katika nyumba yako. Kutana nami e Bwana, kutana nami Yehova. Asante Yesu. Amen. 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 Amen.
Amen. Woo!
Naomba ukae. Nikukaribishe kwenye chakula mezani kwa Bwana. Shika daftari lako na kalamu. Aliyekalia moyo wako ana nguvu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunajifunza ujumbe huu sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu. Aliyekalia moyo. Sehemu ya tatu. Tulipoanza kujifunza ujumbe huu tuliona Mungu akisema, mwanangu nipe moyo wako. Mwanangu nipe moyo wako. Mithali 23 mstari wa 26. Tunaanza kuangalia wazo la Mungu. Kwa nini asiombe fedha, asiombe chakula kwetu, asiombe kitu chochote? Hivi vyote anavyo. Lakini moyo ni mali ya mwanadamu. Kwa sababu ndani ya moyo ndiko kuna vitu vingi. Na moja ya kitu kilichoko ndani ya moyo wa mwanadamu ni hiari, maamuzi, kukataa au kufanya nini? Kukubali, kutoa au kunyima. Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna vitu vingi, lakini kitu kimoja ambacho kina nguvu sana ni hiari. Hiari. Hiari ya kwenda na Mungu au kutokwenda na Mungu. Ndio maana ili umpe Mungu vitu vingine anavyovihitaji, huwezi kumpa, huwezi kuvitoa ikiwa hujampa moyo. So moyo kinaweza kuwa kikwazo, kwa sababu ndani ya moyo ndiko kumepandikizwa kitu kinaitwa tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anakukonyeza, nyinyi wadada, anakukonyeza kwa macho, moyo wake ndio anakukonyeza. Akikukodolea macho mpaka unajikwaa, ujue unaona mashimo mashimo, ujue moyo wake ndio. Si mnaelewa? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Moyo, ndani ya moyo kuna hiari. Hiari. Huko ndiko kwenye maamuzi. Sasa Mungu anasema huyu mwanadamu kabla sijamdai vitu vingine ambavyo ninavihitaji kwake, kujitoa, kunitumikia. Kumbuka kitabu cha Kutoka sura ya 25, Mungu alimwambia Musa, waambie watu ambao mioyo yao yapenda kunipa sadaka, chukueni kwa hao watu sadaka yangu. Angalieni watu ambao mioyo yao yapenda kunitolea, mioyo yao yataka kunipa, mioyo yao imehiari kutoa, mioyo yao inapenda kutoa, chukueni sadaka yangu. Maana yake wale ambao mioyo yao haitaki, achanani nao. Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Uko na mimi? Una amani? Allah, sema moyo wangu muhimidi Bwana.
Na nyinyi mlioko ndani yangu, lihimidi jina lake. Moyo. Sema, mwanangu, nipe moyo. Moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nipe moyo. Maana yake moyo ni kiungo kikubwa ambacho Mungu anakitaka. Sasa leo nataka nizungumze pointi mbili tu hivi, mbili muhimu sana. Mbili muhimu sana. Nakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilikuwa nimezungumza mambo mengi. Moja ya jambo nililolisema, nilisema aliyekalia moyo wako ana mamlaka ya kutawala maisha yako na kuyaendesha maisha yako kama apendavyo. Nakumbuka eh? Aliyekalia moyo wako ana uwezo wa kuendesha maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ana mamlaka, ana uwezo wa kukugeuza atakavyo. Tukaangalia habari ya Sulemani. Biblia inasema Sulemani alipooa wake wengi wakageuza moyo wake. Na mwisho wa Sulemani anasema hakuwa mkamilifu kama baba yake alivyokuwa mkamilifu wa moyo. Mungu anakutana na familia ya Yese. Samuel anawaona wakaka zake Daudi kama wanaweza kuwa wanafaa kuwa watumishi na kuwa wafalme. Mungu anamwambia no, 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 no. Samuel, mimi siangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Mungu anaangalia nini? Moyo. Kwa nini unajua? Ukiupata moyo wa mtu, umempata mtu mzima mzima. Nakwambia ukifanya mambo ambayo yataushika moyo wangu, sitakaa nikusahau. Kwa sababu moyo ni kiini, ni kiungo thabiti cha mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiharibu moyo wa mtu, uhusiano wa huyo mtu na wewe unaharibika. Hatupendi kwa akili, tunapenda kwa moyo. Halo, tuko pamoja? Sasa leo nataka nizungumze mambo mawili. Hebu nianze na kitabu kimoja kizuri sana. Kitabu cha Nyakati ya Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa pesa. Eh? Moyo unamtumikiaje sasa? Ngoja nikwambie, huwezi kuitoa pesa kwenye mikono ya mtu kama pesa hujaweza kuichokonoa itoke kwenye moyo wa mtu. Sema kweli kubwa. Halo? Ngoja nikwambie, hata kama unataka fedha ya mtu, anza kwanza kutengeneza uhusiano wako na moyo wa yule mtu. Gusa moyo wake. Fanya matendo ambayo yanagusa moyo wake, ndipo atakapotoa vitu vyake akiwa ana uhakika anavitoa kwa faida. Sikiliza, kuna mtu unaweza ukampa vitu lakini unampa kwa hasara yako. Kwa nini unajua? Kwa sababu hana namna ambayo anagusa moyo wako ili moyo useme huyu mtu ni wa muhimu kwako, huyu mtu ana thamani kwako. Sasa unajua Wakati mwingine unaanza kutoa kama mtu uliyelazimishwa, alafu ukishatoa inauma kwa sababu kama umepoteza, lakini umesaidia mtu. Halo. Anasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia. Nia hutoka kwenye moyo, nia inakaa kwenye moyo. Kwenye moyo ndiko kuna kusudio la kufanya jambo, na kwenye moyo ndio kuna kifuniko cha kuzuia usifanye au kifungue ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikufundishe kitu kwenye maisha ya kawaida tu. Unaweza kushangaa unataka kufanya kitu hata kwa mtu. Unasikia msukumo ufanye kitu kutokana na mazingira na mambo unayoyaona, unasikia moyoni, lakini ghafla unapotaka kuchukua hatua unasikia moyo unasema no. No. Unasikia zile emotions, zile msisimko za kufanya kile kitu zinakata. Na kama mlikuwa mmeendelea kutoka hatua fulani umekwenda mpaka hatua ya pili, inafika mahali fulani hatua ya tatu unashangaa inakataa. Unaishia pale ulipokuwa umeishia. Moyo. Unashangaa ule msukumo tena haupo. Wenye moyo punga mkono namna hii, wenye moyo tu, lakini wenye moyo sijampata hata mmoja asiyekuwa na moyo. Basi hili ni jambo jema na ni sahihi, eh? Mwangalie mwenzako muulize, una moyo? Mwambie una moyo. Mwambie ninavyokuona hivi ni dalili ya kwamba moyo wako uko hivi. Hauwezi kuwa tofauti na moyo wako ulivyo. Hello? Hello? Anasema kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta pesa yote. Ngoja nikufundishe kitu. Kwa nini mpaka leo wewe, nasema na wewe, kwa nini mpaka leo uko kanisani lakini unasikia kama wako, unasikia uchungu ndani yako, unasikia huna furaha ndani yako? Unajua kuna uharibifu ambao umefanywa kwenye moyo wako. Baada ya moyo wako kuharibiwa, haupambanui tena uko kwenye mazingira gani, ufurahie vipi, na haujui kwa nini uko hapa, lakini unasikia kama sheria fulani imekuleta tu kanisani, upo hapa kama mtu aliyeletwa, sio kama uliyekuja. Na unajua kwa sababu hiyo, kama moyo wako haujatengenezeka kwa neno, utaondoka vile vile ulivyo na utakuwa hivyo hivyo, kwa sababu unajua kwenye shida ni kwenye moyo. Sikiliza, aliyeshika moyo wako anaweza kuwa ukuta wa mambo yako mengi. Unaweza kukaa unajiuliza, kwa nini sina amani na niko mbele za Mungu? Kwa nini sina furaha wakati niko nyumbani kwa Mungu? Kwa nini nasikia uchungu wakati niko ndani ya katika nyumba ya Mungu? Ni kwa sababu adui amekalia moyo. Moyo wako umebebeshwa na kushikilia vitu ambavyo havipaswi kukaa kwenye moyo. Kwa sababu moyo huwa unajazwa. Sasa moyo unaweza kujazwa na Mungu au moyo unaweza kujazwa na vitu vingine. Chochote kilichojaa kwenye moyo wa mtu huwa kinabadilisha maisha ya mtu. Hey. Hello. Anasema, ngoja nisome vizuri. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, Ukimwacha atakutupa milele. Hakuachi yeye, ila anakutupa. Kwa nini? Hatupi mwili, hatupi macho yako na miguu yako, anautupa moyo wako. Na kisha utupa moyo wako, yuko mwingine ambaye atauwahi moyo wako, afa anakupeleka kichakani. Na unashangaa huna furaha hata na Mungu. Sikiliza nikufundishe kitu. Kama moyo wa mwanadamu umejaa mambo ya dunia, atatafakari mambo ya dunia. Ngoja nitakufundisha leo vizuri, nitakueleza. Nafasi hiyo ikisha karibwa, hiyo ndiyo nafasi Mungu anaitaka. Ndio anasema kwamba natafuta tafuta kwenye mioyo yote. Maana yake na utafuta moyo ambao ninaweza kuwekeza vitu vyangu vikakaa, moyo ambao una nafasi ya mimi kuingia alafu kuingiza na vitu vyangu humo ndani. Sasa unajua, sikiliza nikwambie, kama kuna vitu vimetangulia kukaa pale, ndipo mwanadamu atakiwa apate shule kama hii ambayo ninakufundisha uweze kujua nani kakalia moyo wangu, uwe na uchaguzi, nani akae, nani ni mruhusu atawale, kwa sababu kila anayetawala moyo huwa analeta matokeo na anatengeneza sura ya maisha ya mtu. Uko hivyo na unawaza hivyo kwa sababu unaviwaza ambavyo vimekaa kwenye moyo wako. Aliyevijaza kwenye moyo wako ameukalia moyo wako, na uweze kufurukuta mpaka siku useme huyu asikae, aingie mwingine, na mbadala lazima awe Mungu, ili ndipo utakapoona mabadiliko ya tofauti. Halo, uhusiano wa mtu na mtu wa akili wa hudumu, ila uhusiano unaodumu ni uhusiano ambao unashirikisha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hivi, huwezi kumtumikia mtu ambaye hayuko moyoni. Hata mume hawezi kumhudumia mke ikiwa mke hayuko moyoni. Kila atakachokidai mke kwako itakuwa ni shida, kwako itakuwa ni gharama, kwako itakuwa ni ugumu, kwako utakuwa unafanya kama sio wajibu wako, kama sheria. Na hivyo hivyo kwa mwanamke, kama mumeo hajakaa moyoni mwako, utamhudumia kwa shida sana, kwa sababu unaihudumia ndoa, hauhudumii mume. Unajua kuhudumia ndoa maana yake nini? Hapa nikisipofanya hivi tunaweza tukaachana, ataniacha. Kama nisipomhudumia huyu mke, tutalala mzungu wa nne, mwingine kichwa huku mwingine kule. Sasa hapo nahudumia ndoa, hauhudumii mke. Piga kelele sasa. We vipi? Hello? Hello? Tuko pamoja? Una moyo? Shangilie Mungu kwa sababu alikupa moyo. Hebu ngoja nikwambie. Daudi siku moja alisema, uniumbie moyo safi. Maana yake nini? Yuko anayeweza kuumba moyo mchafu. Moyo ingawa ulizaliwa nao mwanadamu, sikia, moyo ulizaliwa nao mwanadamu, lakini moyo ni kitu kinachoumbwa siku zote. Leo unaweza kuwa hivi na kesho utakuwa vingine. Ni kwa sababu jana ulikuwa umeruhusu mwingine kakalia moyo ukawa vingine, na ukiruhusu kesho mwingine akalie moyo utakuwa vingine. Daudi anasema uniumbie moyo safi.
Nisikie furaha moyoni. Kwa nini huna furaha? Kwa nini huna furaha? Yuko aliyekaa kwenye moyo wako na umemruhusu kwa sababu yeye hana furaha na hawezi kuingia kuleta furaha ndani yako. Na yule aliyekalia moyo wako ndiye utakayemuwaza usiku na mchana, kwa sababu lazima umche, yani umwabudu, kwa sababu ibada ni kitu cha moyoni na sio lazima umwabudu Mungu. Kitu chochote kitakachoshikilia moyo, awe mwanadamu awe chochote kile kitakachowahi kukamata moyo, hicho kitu lazima kipokee ibada. So lazima ukisikilize, ukiwaze, ukitii na ufanye kama ambavyo kinataka. So kimeshika moyo. Kwa hiyo adui akikamata moyo, ata drive, ataendesha maisha ya mtu. Sasa unajua, ngoja nikwambie, unaweza kuwa ni mcha Mungu na ni mtu wa Mungu, lakini maisha yako hayaongozwi kama Mungu anavyotaka. Kwa nini? Aliyeshika moyo wako sio Mungu. Unampenda Mungu kwa akili, hujamruhusu ashike moyo wako. Na ndio maana unaweza kushangaa, unatafakari vitu ambavyo vinaleta uchungu, vinaleta maumivu, ndivyo vinavyokaa kwenye wazo lako. Na matokeo kinazalisha hofu, kinazalisha uchungu, kinazalisha mashaka, kinazalisha kukata tamaa, kinazalisha tamaa mbaya. Wangapi wananielewa? Okay, tutafika tu mbinguni hata kama shetani hataki. Au unasemaje? Shetani hata kama aweke magogo na mawe, sikia, Yesu alipokuwa kaburini, yale mawe yaliondolewa, lile jiwe liliondolewa. Mbinguni akaenda, na sisi tunaenda, lakini moyo kwanza. Kwa nini unaweza kukawa unajihukumu kwenye maisha yako? Ni kwa sababu umemruhusu mhukumu akae kwenye moyo. Kwa hiyo kila siku analeta mashtaka. Anaweza kuwa na kushtaki kwa mambo ya zamani yaliyopita ambayo Bwana Yesu amesamehe na kusahau. Wewe ndiye anakaa kwenye moyo wako. Mungu anasema nimekufanya kuwa mpya. Hata kama unakosea, kuna eneo lingine umekosea, lakini bado Mungu anasema nimekufanya kuwa mwanangu. Hakuna mtoto ambaye anaweza kakosea mzazi alafu akakimbilia polini akaishia polini. Huwa anarudi kuanguka kwenye miguu ya baba yake, bado anatumaini kuishi nyumbani. Wangapi waliwahi kuvunja sahani kwa wazazi wao? Hebu nyosha mkono. Hebu ngoja shusha mkono wako. Na mimi nilivunja. Bado unakumbuka? Eh? Ukienda kwa mama, lakini nilivunja sahani yako jamani. Eh? Eh? Umefanyaje? Umesahau? Wengine walivunja mashoka ya baba zao na mipini ya majembe. Unakumbuka? Unajua kwa nini? Unajua hakikukaa moyoni. Na ile ilikuwa ni mazingira ya familia na umesahau na una enjoy na wazazi wako. Havijakaa kwenye moyo. Sasa sikiliza nikwambie, kwa nini unajua hakuna anayeweza kukukumbusha akakukumbusha zile sahani ambazo ulivunja nyumbani? Hakuna, kwa sababu havina maslahi kwa yule anayekukumbusha. Lakini ngoja nikwambie, vitu vya kidunia Ibilisi anavitumia kwa maslahi yake. Atakukumbusha wakati Yesu alishasamehe na kusahau. Vimekaa kwenye moyo. Lakini Mungu ni Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Baba. Ndio maana anasema kwamba ninasamehe na kusahau, nazifuta dhambi zako kama wingu. Lakini kwa sababu mambo yale yalishirikisha moyo, maana yake yako kwenye moyo. Kwa hiyo shetani anakuletea tu kukukumbusha ili akukoseshe furaha. Kataa. Na ni uongo.
Aliyekalia moyo wako. Hebu nasema jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili uijenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu, uwe hodari ukatende hivyo. Aliyekalia moyo wako, ngoja nizungumze kitu. Aliyekalia moyo wako amekalia uwezo wako wa kawaida, wa kiroho, lakini pia amekalia akili zako. Yaani amekalia fikra, yaani amekalia uwezo wa kufikiri, sababu utakuwa unamfikiri yeye kila wakati. Nirudie, aliyekalia moyo wako amekalia uwezo wako wa kawaida wa kimaisha, lakini pia amekalia uwezo wako wa kiroho pia. Na si hivyo tu, amekalia fikra zako. Maana yake nini? Amekalia uwezo wako wa kufikiri. Lazima utamfikiria yeye, na utafikiri vile ambavyo vitampa maslahi yeye, utavifikiri vile ambavyo vitamfurahisha. Ndio maana Mungu anasema, mwanangu, nipe nini? Moyo, ili tuweze kumfikiria yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwezo wetu utokane na yeye, lakini uwezo wetu wa kiakili pia uwe kwa maslahi yake, lakini tumuwaze yeye. Mara ngapi unamuwaza Mungu usiku na mchana? Kwa wiki unamuwaza Mungu mara ngapi? Kwa siku unamuwaza Mungu mara ngapi? Sikia nikwambie, kama Mungu hajakaa moyoni, utakutana na Mungu kanisani. Utaanza kuwaza wakati Rafaeli anazungumza. Yaani unawaza wakati mchungaji Rafaeli amekushtua, na utafanya vile ambavyo sheria za kanisa zinasema, mipango ya kanisa inasema, lakini ukitoa hapo we hautawaza chochote kwa Mungu wala hautafanya chochote kwa Mungu mpaka mtu mwingine aseme tunafanya hivi, fanya hiki, fanya kile. Lakini sikia nikwambie, Mungu akikaa kwenye moyo hauhitaji mtu mwingine akufikirishe juu ya Mungu. Haleluya. Samueli ya kwanza sura ya 10 mstari mmoja ule wa pili. Habari hii inazungumza habari ya mtu anaitwa Sauli Mbenjamini, ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli. Sauli alikutana na Samueli wakati anatafuta punda wa baba yake. Sasa unajua katika kwenda, kumbe walipishana wenzao waliokwenda upande mwingine kuwatafuta punda wakawapata. Lakini wao Sauli na rafiki yake alikuwa anaongozana naye walikuwa wamepita njia ambayo punda hawapo, lakini kusudi la Mungu ilikuwa Sauli akakutana na Mungu. Sasa unajua wakati wanaendelea wao kutafuta, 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 wakachoka. Wazo likaja kwa Sauli kwamba eneo hili ambalo tupo kuna mtumishi wa Mungu, ingependeza tuende kwake akatueleze habari ya safari yetu, nini kinaendelea juu ya safari yetu, tufanyeje? Maana yeye ana Mungu na Mungu anajua punda walipo. Sisi wanadamu hatuwezi kujua punda walipo. Tuende kwa mtumishi wa Mungu akatuambie habari ya safari yetu, maana tumechoka tafuta, tumechoka. Na kurudi kwa baba tuseme tumewakosa punda. Sasa baba atafanyaje? Akatafute mwenyewe, tumwambie Mungu atuambie. Biblia inasema kwamba kumbe ilikuwa ni mpango Wa Mungu kumkutanisha Sauli na Samueli ili apakwe mafuta awe mfalme wa Israeli. Lakini kuna neno Samueli anawaambia, mstari ule wa pili. Sikiliza anachokisema. Anasema hivi, utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selsa, nao watakuambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Sikiliza nikufundishe kitu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha wakati Sauli amekwenda kuwatafuta punda hawaonekani, baba yake alikuwa anawaza punda, lakini wale watoto anawaza tu kwamba wamekwenda kufanya nini? Kutafuta punda, maana watoto hawajapotea. Mtoto amekwenda kutafuta punda, lakini punda wamefanya nini? Wamepotea. Kwa hiyo alikuwa anawaza nini? Punda. Ila kuna vijana wako porini wanaotafuta punda. Sasa unajua ghafla watu wamepita mtaa ambao punda walikuwepo, wamewakuta punda, wamerudisha punda kwa baba yake Sauli. Sasa unajua ikageuka, siku ya kwanza Sauli hajaonekana, siku ya pili, wiki hajaonekana. Unajua ghafla baba akaanza kuwaza punda wameonekana, lakini inaonekana mwanangu amefanya nini? Amepotea. Ghafla mawazo yakabadilika, akawa anawaza Sauli badala ya kuwaza punda, maana punda wamepatikana. Moyo wa baba, kwa sababu mtoto yuko moyoni mwake amejaa, akaanza kufikiri sije ikawa mwanangu ndio amepotea. Aliyekalia moyo wako ndiye utakayemuwaza, ndiye utakayemfikiri. Halo? Punda anaweza akakaa kwenye moyo wako na ukafikiri punda kila wakati. Jogoo mkubwa wa kwenye zizi lako la kuku anaweza kuwa ndio wazo lako kile kusema jogoo. Hivi yule jogoo yupo? Mbona leo hajawika? Mawazo yako ni ya kijogoo jogoo. Halo? Niliwahi kukushuhudia yule mzee alikuwa na kondoo wake dume. Wazo lake kila siku anakaa kwenye kondoo, na alichowaza afunge kamba shingoni mwa kondoo. Kondoo anafungwa mguuni, amefunga kwenye mguu wa kondoo na kwenye mguu wake, akilala usiku akikurupuka yeye wazo lake ni kondoo. Kwa hiyo anavuta hivi, akiona uzito anajua kondoo wangu yupo. Sikiliza, vijana wa mjini wakaenda wakakata kamba wakamtoa kondoo, wakafunga jiwe, yeye anavuta hivi. Sikia, inawezekana shetani kaweka jiwe, unavuta, unafikiri Mungu yuko ndani ya moyo wako, kumbe una jiwe. Glory to God. Achana na hilo jiwe. Anavuta, sema kondoo wangu yupo. Halo. Analala mpaka saa 2, mzee wa watu amechoka. Mpaka saa 2 anaamka amfungulie kondoo yake, anakuta jiwe, anasema ho, jiwe, na kuzimia hapo hapo. Kwani unajua kondoo alijaa kwenye moyo, akakalia moyo. Aliyekalia moyo wako ndio utakayekuwa unamfikiri wakati wote. Aliyekalia moyo wako ndiye aliyekalia uwezo wako wa kiroho na wa kimwili. Aliyekalia moyo wako ndiye atakayetawala fikra zako. Warumi sura ya 8. Naweza kupiga hii point moja tukamaliza, wala sioni hasara. Nataka kitu kikae moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kitu. Mimi ni mjenzi. Mimi ni mjenzi. Mjenzi hodari huchagua matofali imara ya kujenga juu ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Usipokuwa imara moyoni, hauwezi kuwa imara rohoni. Warumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 8. Sikiliza nikufundishe. Kwa nini kazi ya Mungu na huduma kanisa la leo ni ngumu sana watu kuibeba na kufanya kwa hiari, kwa kupenda. Mioyo yao imekaliwa na vitu ambavyo si Mungu. Kwa nini kinakuwa kila kitu cha Mungu ni kigumu? Sikiliza nikwambie, hata waimbaji, praise and worship, choir na vikundi vingine, unafikiri kwa nini kuatendi kwenye huduma, kuatendi kwenye vipindi ni vigumu? Unajua, kwa sababu kuna aliyekalia moyo wako. Lazima kuwe na ugumu. Lazima kuwe na ugumu. Kwa nini vitu vya Mungu vinakuwa vigumu watu kuvifanya kwa furaha na kwa kukimbia, kuvifanya kwa kukimbia? Ni kwa sababu kwenye mioyo hajajaa Mungu. Sikiliza hapa anachokisema Paulo hapa. Anasema hivi, kwa maana wale waufuatao ulimwengu mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Umesikia kitu hicho? Mwili ni mambo yote, biashara, kazi, mifugo, ndoa, uchumba, yote, kila kitu yanayohusu maisha ya kawaida. Mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa amani na amani. Anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Kwa hiyo si rahisi kumruhusu mtu ambaye anafuata mwili aweze kufanya mambo ya Mungu kwa furaha, kwa sababu mwili, nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Si rahisi sana. Ukiona mtu anajitoa kwa Mungu, anafanya vitu kwa Mungu kwa furaha na kwa kukimbia, ana enjoy kufanya, ujue kwenye moyo amejaa Mungu. Kinyume cha hapo, ukifanya kazi na mtu au huduma, ukafanya huduma na mtu ambaye Mungu hajajaa moyoni mwake, atakusumbua tu. Atakusumbua tu. Yaani utapata tu shida naye. Atakutesa tu. Kwa nini unajua? Kwa sababu yeye anafanya kwa kupenda kile anachofanya, lakini hafanyi kwa sababu upendo wa Mungu uko ndani yake. Utafanya naye kwa kusukumana, na wakati mwingine unaweza kugombana naye, kwa sababu kilichojaa kwenye moyo wa mtu hutengeneza nia. Mitazamo ya mtu ambaye ndani ya moyo wake hajajaa Mungu na mitazamo ya mtu ambaye ndani ya moyo wake amejaa Mungu huwa ni mitazamo miwili tofauti, kwa sababu huyu ambaye ndani yake Mungu hajajaa hutaka faida kwa ajili ya mwili, na huyu ambaye Mungu amejaa moyoni mwake hufanya mambo kwa utukufu wa Mungu. Anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hawezi kufanya kitu kwenye moyo wake akijua ninapofanya hivi nampendeza Mungu. Yeye atakuwa anafanya, lakini kuna namna nyingine ambayo ipo kwenye moyo wake. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kuzembea, wakati mwingine anaweza kutegea, wakati mwingine pia anaweza kulumbana na wewe, kwa sababu moyo wake, nia yake si kumpendeza Mungu. Nia yake iliyoko ndani kutokana na yule aliyekalia moyo wake ni uadui juu ya Mungu. Na unajua mtu anaweza kuishi kwenye ufalme wa Mungu lakini akiwa na nia mbili. Nia nyingine namtaka Mungu, nia nyingine nataka kupendeza mwili.
Kwa hiyo anakuwa na uvutano. Wakati mwingine nia ya kumtumikia Mungu inakuwepo, lakini sikia, nia ya mwili inakuwa na nguvu kumvuta. Inaweza kumletea uvivu, inaweza kumletea mawazo fulani, inaweza kumfanya awe busy kwenye mambo, imbane tu. Imbane tu. Potelea mbali, hata kama hampigi kelele mkashangilia, Roho Mtakatifu atashangilia. La, siku moja utapata majibu ya huu ujumbe ninaokupa. Hello. Hello. Wale wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Hawezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wakorinto ya pili sura ya 10. Korinto ya pili sura ya 10. Mstari wa 4 na wa 5. Kumbuka Wakorinto ya pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4 inazungumza hivi, inasema hivi: Injili yetu ikiwa imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Maana amekalia nini? Mioyo. Wanafikiri tofauti. Wanafikiri dunia. Wanawaza dunia. Sasa unajua mbaya ni hii. Mtu yoyote ambaye moyo wake umekaliwa na adui anafikiri mambo ya mwili. Sasa unajua atafikiri kufanikiwa kupitia mwili, kwa sababu Mungu na yeye hawazi kama anavyowaza yeye. Unashangaa kupata upenyo wa mafanikio inakuwa ni ngumu. Anakaa kwenye matamanio ya mafanikio, lakini unajua moyo wake hauko kwa huyo ambaye angeweza kumfanikisha. Nia yake ni nyingine. Kufanikiwa ni ngumu. Lakini sio, inawezekana katika mwili akawa na jitihada na akili na kufanya mambo yakaenda, lakini sikia, kwa sababu nia haiko kwa Mungu na Mungu hayuko ndani ya moyo, kinachotokea huyu ambaye ameijaza kwenye moyo wake anaweza tena kupiga vile anavyovifanya. So, ulinzi wa Mungu haupo. Msingi wa kile anachokipata hauko kwa Mungu, hautokani na Mungu, haendi. Kila aliye na nia mbili huwa hawezi kufanikiwa katika Mungu. Okay. Biblia inasema kwenye hii kitabu cha Wakorinto ya pili sura ya 10, ile tu nimekuambia, ile Wakorinto sura ya 4, anasema Mungu wa dunia amepofusha fikra. Maana yake kakaa kwenye mioyo. Lakini hapa Wakorinto anaendelea kuwafundisha Wakorinto kwenye ile sura ya 10. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Maana yake kwenye moyo kuna fikra, kwenye moyo ndo kuna mawazo, kwenye moyo ndiko kuna maamuzi. Anasema hivi, sasa Ibilisi akitaka kuweka ngome, anaweka ngome kwenye fikra na kwenye mawazo. Akishasema hivyo, maana yake anaweka ngome kwenye moyo. Sasa unajua, ili kuweza kubadilisha maisha ya yule mtu, lazima ngome zilizokaa kwenye moyo ziangushwe, zibomolewe, zitekwe zile fikra ambazo zilikuwa zimewekwa na adui kwenye moyo. Zikiondoka, Mungu anateka moyo wa huyu mtu, fikra zinabadilika. Uwezo wako wa kufikiri hauwezi kuwa tofauti na sura ya moyo wako, lakini sura ya moyo wako huwa inatengenezwa na yule aliyekalia moyo wako. Aliyekalia moyo wako ndiye ana uwezo wa kukuwazisha mawazo yake.
Hauwezi kuwaza kinyume na aliyekalia moyo wako. Huwezi kwenda kinyume na mawazo ya yule aliyekalia moyo wako. Utawaza sawasawa na mawazo ya yule aliyekalia moyo wako. Sikiliza, kama Mungu anasema hivi, ninajua mawazo ninayowawazia mimi ni mawazo mema kuwapa tumaini siku zenu zijazo. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Maana yake Ibilisi naye akikaa atasema ninajua ninayowawazia, naye anaingia kwenye moyo atakuwazisha. Mwingine wa upande huku unasemaje? Na yule kule unasemaje? Wewe kule unasema nini? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alikuwa anatoa mifano mingi sana. Siku moja akasema hivi, mtu mmoja aliyekuwa na shamba lake akalima mazao, akafanikiwa yakawa mengi. Akasema hivi, nafsi yake ikasema, sasa nitafanya hivi, nitavitoa vitu vilivyokuwa zamani ndani na kuvunja gara zangu na kuziongeza, halafu nitazijaza hazina zangu vitu vipya, halafu nitaiambia nafsi yangu, ukae, ule, unywe, ufurahi. Maana moyo wake umeondoka kwa Mungu, anaanza kuangalia gara, halafu usiku Mungu anasema kesho natuma watu wanakuja kuchukua roho yangu. Mpumbavu wewe, tuone hizo gara zako. Ilikuwa ni fikra za moyo. Maana yake amehama, moyo wake umehama kwa Mungu. Sasa moyo wake umekaliwa na yale ambayo yanamzunguka na yale ambayo Mungu huyo huyo amefanya nini? Amemfanikisha. Yamemuondoa Mungu, ghala zimekaa kwenye moyo. Sema sikia, na kuacha na gara zako na vitu vyako, nachofanya hivi, naondoka na nini? Na roho yangu. Tunaachana. Mimi naondoka na roho yangu, wewe kae na gara zako. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ulijaa. Nani kakalia moyo wako? Nani ameukalia moyo wako? Huwezi kuwa tofauti na sura ya yule aliyekalia moyo wako. Huwezi kuwaza tofauti na mawazo ya yule aliyekalia moyo wako. Hey, kanisa. Kanisa. Roho wa Mungu anasema na wewe kanisa. Roho wa Mungu anasema na wewe mtu binafsi. Wewe anakujua. Anakufahamu. Anajua kilichojaa kwenye moyo wako. Anajua mawazo yako yanaendeshwa na nani. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya kwanza, kwenye waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7, anawaona Wafilipi walishiriki naye katika tabu na katika masumbufu aliyosumbuka kwa ajili ya Injili. Sasa unajua wakati anaandika nyaraka anazungumza jinsi ambavyo hawa Wafilipi wamejaa kwenye moyo wake na ndio kuwafikiri kwake. Anasema hivi, nami niliaminio ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Anasema vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote. Yaani ninafikiri sana juu yenu nyote kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu.
Ninawafikiri mawazo yangu juu ya nyinyi wa Filipi, kwa sababu Wafilipi mko wapi? Mko kwenye moyo wangu, na ndiko kufikiri kwangu kote. Nikitulia, nikiomba ni Wafilipi. Nikifikiri juu ya wanafunzi wangu ni Wafilipi. Nikifikiri juu ya maombi ya watu ambao nataka niwaombee wabarikiwe ni Wafilipi. Kwa nini? Wajua, katika huduma ya Paulo Wafilipi waligusa moyo wake, wakajaa kwenye moyo. Hata sisi wachungaji tunaombea watu sana waliojaa kwenye mioyo yetu. Sasa mimi sijajaa kwenye moyo wetu. Uliingiaje kwenye moyo wangu? Umewahi kujiuliza? Uliingiaje? Lini uliingia? Wewe uliingiaje? Unafikiri ni nyumba unataka kunywa chai nyumbani kwangu unapiga hodi? No. Moyo ni kitu kingine. Sio mshirika wangu, sio kwamba wewe sio mshirika wangu. Na ninakuombea kama kanisa. Na unaweza umeingia kwa sababu umeokoka huko ndani yangu. Lakini kuna kuingia zaidi. Hello. Mwingine amekasirika, potelea mbali. Na sijasema wewe ndio hujaingia. Kwani nimekutaja jamani? Na sisemi nani kaingia. Nazungumza. Hello. Kwa nini hajawaambia Wakorinto? Anazungumza na Wafilipi. Maneno tofauti na aliyoongea kwa Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haongei na Wafilipi kama alivyoongea na Wagalatia. Wagalatia anawaambia nani kawaloga? Mchawi wenu ni nani? Unajua ni vitu tofauti. Sasa unajua naweza nikaongea na wewe kama mtu uliyerogwa, naweza kuongea na wewe kama mtu uliyeingia kwenye moyo wangu. Glory to God. Hello. Ninawapenda sana kabisa. Nawapenda sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda sana. Usifikiri napiga kelele hivi tu, nawapenda kabisa. Nyinyi mko moyoni mwangu. Haleluya. Anasema hivi, vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu. Kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hiyo. Kwa hiyo mmekaa moyoni mwangu. Maana yake kuna kitu walikuwa wanafanya, ndipo sasa wakakaa kwenye moyo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Shangilie Bwana Yesu kwa Mungu. Mungu ni mwaminifu sana. Nataka nimalize ujumbe huu ukae ukijua, pamoja na kwamba upo hapa na unampenda Yesu, kuna viwango vya kumpenda Yesu vya kama Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna viwango ambavyo vya kumpenda Yesu na kumfanya Yesu afanye nini? Akae. Yohana sura ya 15, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Nianze mstari ule wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Sikiliza vizuri anachokisema kwamba anasema mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Sikiliza nikufundishe kitu. Anasema tawi linalozaa huendelea kukaa kwenye shina. Maana hukaa ndani ya shina la nini? La mzabibu. Hukaa ndani ya mzabibu. Anasema lakini tawi lisilozaa, anasema nalikata, naliondoa. Maana yake nini?
Hawa ambao wanazaa matunda wanakaa kwenye moyo wa Yesu Kristo, wanafanya kazi pamoja na Yesu Kristo. Wazo la Kristo ni kuwawaza wale, anasema wasiozaa wanaona ni mzigo, wanaharibu lishe, wanalemea mizizi ya shina la mzabibu, wanalishwa lakini hawana faida kwenye mzizi, wanaharibu rutuba, wananyang'anya vyakula vya matawi yanayozaa. Anasema sasa nakata. Hello? Hello? Maana yake nini? Haya matawi yanapozaa yanagusa moyo wa yule ambaye ndiyo shina la mzabibu. Kwa hiyo hili shina la mzabibu linaendelea kuvuta maji, kuvuta chakula na oksijeni, halafu unajua linalisha matawi, nayo matawi yanazaa. Sasa unajua anapolisha anaona yale matawi yananenepa tu, alafu unajua yakisha mea yakiingia maua, maua yanadondosha vile vimaua vinadondoka, lakini shina linaendelea kuhenyeka, linaendelea kuumia na kuvuta maji na rutuba ya chakula kutoka kwenye ardhi. Anasema mzigo huu ni utue, nakata. Sasa nimesema kitu gani? Sikiliza nikufundishe. Hakuna mwanadamu unaweza kukaa kwenye moyo wake bila kufanya kitu kwa huyo. Na huwezi kufanya kitu kwa mtu usiyemfikiria. Huwezi kufanya kitu kwa mtu asiyekaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea, anasema hivi: kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Mstari unaofuata anasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Uhusiano wetu na Mungu ni wa hali ya ndani ya kwenye moyo. Na Mungu akikaa ndani ya moyo wako, utazaa matunda kwa ajili ya Mungu wako. Hautaona gharama kujitoa kumtumikia Mungu. Hautahesabu masaa na siku za kumtumikia Mungu. Hautakaa uanze kumlaumu Mungu kwa sababu hajafanya kitu, kwa sababu ulitegemea nini? Ulitegemea kufanya kitu ili afanye kitu. Sikia nikwambie, mtu unayempenda unaweza kufanya kitu kwake hata kama hajafanya kitu. Haufanyi kitu ili afanye kitu. Unafanya kitu kwa sababu kakaa ndani yako. Wewe ni furaha kumfanyia, kwa sababu unavyomuona na furahi ndio furaha yako wewe, kwa sababu anakaa ndani. Anavyohuzunika na wewe ndivyo unavyohuzunika, maana huzuni ya mtu aliyekaa ndani yako ni huzuni yako wewe. Glory to God. Mungu asipokaa ndani yako, hata kama hufanyi kitu cha Mungu, wewe haikusumbui. Ingawa yule Mungu anaumia, ingawa Mungu anasikitika, ingawa Mungu anaona hasara ya wewe kuishi duniani, lakini wewe hauwezi kujali kwa sababu Mungu hayuko moyoni. Hauwezi kuwa na mzigo. Utadai maslahi kwa kila unachokifanya kwa Mungu. Utataka maslahi, utataka malipo, utataka faida. Ngoja nikwambie, ngoja nikufundishe kitu hiki namaliza. Mimi nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa maskini mbaya. Na sikuwa maskini, nilikuwa nafanya kazi mwanzo, wengine walikuwa bado wadogo. Mwaka 84 nilikuwa nafanya kazi pale Army Agency Maritime International. Nimekaa, nimepata pesa, nimetuma nyumbani, nimefanya vitu nyumbani, nimefanya vitu nyumbani. Ghafla kuna watu vijana wenzetu wakaiba box la saa zinaitwa Motima. Tukafukuzwa na mimi. Kumbe Bwana Yesu ananitafuta. Sikiliza vizuri.
Mtu unayempenda lazima uingie gharama ya kupoteza kwa ajili yake. Poteza vitu kwa ajili yake. Poteza vilivyo mikononi mwako kwa ajili yake, na havitauma kwa sababu yule aliyoko ndani ana thamani kuliko vitu ambavyo vinapotea kwa ajili yake. Kupoteza vitu kwa ajili yake ni furaha kwako, kwa sababu ana thamani kuliko vile ulivyopoteza. Glory to God. Yesu asingekufa kama tusingekaa kwenye mioyo yake, asingepoteza uhai wake kama mioyo yake, moyoni mwake asingejaa mwanadamu. Malaika mbona hawakuthubutu? So we nani aende? We nani tumtume aende kwa ajili ya kukomboa mwanadamu duniani? Watu wote kimya. Kina Mikaeli, Mungu akitaka kuwatazama wanainama, asije akanichagua mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee 24 wametulia, wanainama. Makerubi, maserafi kimya. Wanapiga tu suruti, wamenyamaza, kakaza uso kama mlinzi ya mahususi, kumbe wasije akagundulika. Hello. Kwenye kiti cha enzi wakipepesa macho kama wanataka kumwangalia mmoja wao, basi anainamisha kichwa. Anachukua mbawa zake anafunika hivi. Mwisho Yesu akasema, nitume mimi Bwana. Nitume mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anainuka anasema hivi, mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Yule aliye hai badala ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kujitoa kwa mtu ambaye hajakaa moyoni mwako. Huwezi kumtumikia Mungu ambaye hayuko moyoni, mpendwa. Sikiliza, vitu vimekwisha, tumefukuzwa kazi, nikaanza kufanya biashara, nikaenda nyumbani nikachukua vitu vile kwa nyumbani, nikauza vitu vingine, kaanza kufanya biashara. Nafanya biashara, siku moja nimebeba mzigo naleta huku Dar es Salaam. Sikia, nikawapa ndugu zangu wa damu, wamekuja na mzigo wakasema tumeibiwa, tumetekwa. Miaka ya 89 unapoteza milioni 13. Nikiwa mdogo mdogo kabisa. Mimi nilikuwa na akili tangu kuzaliwa. Yaani mimi ni kichwa toka tumboni kwa mama yangu. Hello, glory to God. Hey, sikiliza nikwambie, yuko dada yangu mmoja atakuja hapa siku moja atakwambia, mimi nikiwa na umri wa miaka 3 nilikuwa nakusanya mawe madogo madogo, alafu nasema nachunga. Asema dada zangu nyinyi wote mtakuja kwangu, mimi nitakuwa tajiri, nitakuwa nimefanikiwa, nitakuwa mtu mkubwa, alafu nyinyi wote nitawachunga kama ninavyochunga haya mawe. Nikiwa mdogo miaka 4. Mtoto wake yuko hapa kanisani hapa. Huyo dada huyo alikuwa ndo ananilea. Sikiliza. Wakasema tumenyang'anywa, lakini za kwao biashara zao wanaendelea nazo, lakini za kwangu zimefanya nini? Tumenyang'anywa. Nikajua tu nimepigwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, nikakasirika, nikachukua kule kwetu sisi ni wafugaji, nikachukua mifugo ya kwao ambayo ilikuwa kwenye mazingira karibu na mimi nikauza, alafu ile mifugo ikaenda kukamatwa, nikashikwa na polisi, wekwa ndani. Nimalize nisimalizie? Oh, glory to God. Sikiliza vizuri. Yaani unajua nimeuza wote, kamebaki kandama kamoja eti kamezunguka kamekuja mnada wa jirani kakaja kukamata. Alafu wote waliokuwa nimewauza wakaja wakasema huyu alikuwa kwako. Na wale wengine walikuwa kwako kama nimekamata huyu. Alafu kile kibali nilikata kibali cha jina langu. Kibali kinasema mimi ndo nimemuuza yule. Tena walikuwa 20, nimeuza mimi wote. Sisi tunatoka kwenye asili fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya ukorofi wa Varubega na Sime hapa.
Yesu anatushusha bwana. Tunapondeka. Lile jiwe zito bwana likikusaga ni tiki tiki kabisa. Leo hata ukishikia unyoya wa kuku kaingiza hapa nasema bwana acha. Sio zamani. Nitakurusha kwenye dirisha kule. Utapita kwenye hizo nondo, utatoka na nondo zako. Haleluya! Nitakuja nimalizie ushuhuda huu wiki ijayo. Fuatilia. Shangilia Mungu kama unataka niendelee. Hello. Sikiliza, nikawekwa ndani. Halafu nilivyowekwa ndani nikawa mjanja, nikasema sikia. Sikia, polisi, sijui hakimu, hawa ng'ombe ni wa kwangu. Mbona wenzako wanasema wizi? Waulize huyu ni nani na huyu ni nani? Huyu anasema mjomba, huyu anasema sijui nani, huyu mjomba. Nikasema sikia, hawa ni wa kwangu. Sasa mbona huyu anasema wa kwake, nyinyi mnasema mwizi? Sasa huyu mwizi. Nikasema sikia, kama unataka niwachukue ng'ombe wa nyumbani kwangu, angalie alama na alama ya huyu mliyemkamata. Kuja kuwaleta alama zinafanana. Sema wa kwangu. Kesi ikaisha. Akili tu. Sema akili. Nikaachiwa bila dhamana ya mwanadamu. Babu akaja akasema sasa hii kesi imekuwa ngumu, nyinyi polisi acheni tukaimalizie nyumbani. Tulivyofika nyumbani akawaambia nyinyi mlichukua mali ya mwenzenu mkasema mmenyang'anywa na polisi. Nisisikie hii kesi tena. Ikaisha. Akanipa nauli tenda Dar es Salaam. Sina kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina kitu. Sasa sikiliza, tuishie hapa. Nikaenda Dar es Salaam, tutakutana wiki ijayo. Funga vitabu vyako. Naomba simama tafadhali. Praise and worship. Nasikia mna wimbo mzuri sana wa kugusa ufalme wa Mungu. Hallelujah. Yes.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka.
Yes.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Mungu.
Yes.
Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, Alfa na Omega, umetukuka, umetukuka.
Yes.
Wewe Bwana, hakuna wewe ni mfalme,
Sema mfalume.
Bwana,
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nataka niseme na moyo wako. Nataka niongee na moyo wako. Najua moyo wako unanisikia. Na moyo wako unajua aliyeukalia. Moyo wako unamfahamu aliyeukalia. Moyo wako unajua huyo aliyeukalia amekalia tangu lini. Yuko adui aliyekalia moyo wako toka ukiwa tumboni kwa mama yako. Na yeye ameendesha maisha yako miaka mingi. Na huyo amekuwa kikwazo cha Mungu kupata nafasi kukaa kwenye moyo wako. Nasema na wewe uliyekalia moyo wa huyu mtu. Sikia. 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 Uwe Mungu mwingine, uwe mzimu au jini, uwe pepo, toka jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unayeendesha maisha yake, wewe unayeendesha maisha yake, wewe unayetengeneza fikra ndani ya moyo wake, achia moyo wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka haraka, nisikuone tena, nisikuone tena, nisikuone tena. Ondoa na hizo tabia, ondoa na hayo mawazo, ondoa kila ulichopanda ndani yake. Achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, wakuachie adui akuachie. Maana umekuwa unatamani kumwaza Mungu, lakini kinachokuja ndani yako sicho. Unatamani kumtumikia Mungu, kinachotokea kwenye moyo wako sicho. Unatamani kuchukua hatua zingine, unashangaa unarudi pale pale. Moyo wako umekamatwa. Achia kwa jina la Yesu. Achia. Haya, ruka haraka, ondoka. Ruka haraka. Achia. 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 Unapitia mdomoni, achia. Unaachia moyo wake, unapitia mdomoni, achia, achia. Na achilia damu ya Yesu na moto mkali. Achia, achia, achia. Mungu abadilishaye moyo wa mwanadamu, anabadilisha moyo wake. Mungu abadilishaje moyo wa mwanadamu na kuondoa moyo wa jiwe, anaweka moyo wa nyama. Achia adui uliyekalia moyo wake. Toka. Funga kinywa, ondoka. Tena aga nisikusikia. Jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, fanya tohara ya moyo wa mtu huyu. Badilisha moyo wa mtu huyu. Badilisha mawazo yake. Badilisha utu wake wa moyoni. Badilisha, badilisha, badilisha. Miungu wengine mliokalia moyo wake, napindua viti vyenu, napindua viti vyenu, napindua viti vyenu. Hamtakaa kwenye huo moyo. Toka! Achia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Huwezi kuniua, Yesu alishakufa kwa ajili yangu. Hakuna kifo kingine tena. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, wewe adui, moyo wangu hauna hiari na wewe. Sikutaki, sikutaki, moyo wangu na ukutapike. Achia moyo wangu kwa jina la Yesu. Achia moyo wangu kwa jina la Yesu. Ninayoyatamani kwa ajili ya moyo wangu na Mungu wangu yaishi, yatawale, yatawale, yaukalie moyo wangu, na kiti cha Mungu wangu kijae kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tulia, nyosha mikono yako juu namna hii, nyamaza kimya. Mungu, wewe jicho lako Litafutaye mioyo ya wanadamu. Utafute moyo wa mtu huyu, ukamate moyo wa mtu huyu, ushike na kuutawala. Kamata moyo wa mtu huyu aliye tayari, aliye hiari, aliye na nia ya wewe ukae ndani yake. Anapofungua mlango wa moyoni, ingia, ingia, ingia. Tabia za Roho wako Mtakatifu ziingie ndani yake. Riko raba saike karaboko shaka sei kurabakandarabakasei. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, pitisha moto kwenye moyo wa mtu huyu. Pitisha moto moyoni mwake. Pitisha ule moto wako moyoni mwake. Adui asiyeweza kukaa na nuru, achie moyo wake. Giza liondoke kwenye moyo wake. Adui asiyeweza kukaa na nuru, nuru yako ipenye kwenye moyo wa huyu mtu. Rika sakash robo shaikarabas. Giza litoweke na maadui aliyekalia waondoke na giza lao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea furaha, pokea amani, pokea ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema moyo wangu ni mali ya Bwana Yesu. Naomba ukae. Mungu akubariki sana. Mungu mtakatifu, ninakutukuza wewe uliyenisimamisha pamoja na Roho wako Mtakatifu. Wewe ambaye unatafuta tafuta mioyo, ukauona moyo wa mtu huyu uwepo katika ibada ya leo, na huyu ambaye anatusikiliza kwa njia ya mitandao, neema yako imemgusa kwa sababu amefuatilia ujumbe huu. Ujumbe huu kawe uponyaji wa moyo wake. Ujumbe huu kawe sababu ya mabadiliko ya mawazo yake na fikra zake, katika jina la Yesu Kristo. Neema iwe kubwa ukilithibitisha neno lako kwa mtu huyu. Uwepo wa nguvu zako Bwana useme naye. Wewe uumbaye upya moyoni, umba upya ndani ya moyo wa kila mmoja ambaye utasema naye kupitia ujumbe huu, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.